That's right. Asante kwa kuendelea kutazama Clouds ya Clouds TV. Mie nikikaa hapa, Simple anakuwa yupo huko kama kawaida, yani mzee wa ndichi kwa ndichi, chocho kwa chocho, ku make sure anakutana na stori zote kubwa za kiburudani and then anazisogeza hapa na wewe unazipata vizuri kabisa kupitia Clouds ya Clouds TV. Mie naupiga mwingi kutoka hapa, nachukua, nacheza, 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 afu nampasia Simple pasi, pasi anaipokea kule aliko. So simple wherever you are right now, ipokee pasi hapa mzee.
Asante sana kwa kunipa bonge moja la pasi ambayo nalikubali na nilipokea kwenye kifua pap. Namna gani, vipi au vipi, niko zangu kwenye mitaa hivi nini na vitu kama hivyo, na unahitaji kupata vitu vipya vingi kuweza kujua ni jinsi gani yani ambavyo life inaenda. Of course niko na mshikaji wangu Mike Sango, mmoja ya waanzilishi wakubwa kabisa kupitia tasnia ya filamu pamoja na maseries mengi sana na vitu kama hivyo, na pia ni mmoja wa viongozi wa vyama hivi vya filamu hapa Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Bana, safi sana kiongozi. Mambo yanaendaje?
Uko fresh?
Ah, mimi niko sawa. Unajua mambo yanaenda, nchi imetulia, mambo yanaenda vizuri.
Of course, ya mama yuko vizuri yani, watu wanasema anaupiga mwingi.
Vibaya sana, vibaya sana.
Bwana Mike, kitu ambacho kimenifanya nikutafute, kuna kitu ambacho kidogo kinaniumiza kichwa kidogo. Kuna kipindi wakina Mona Lisa, kina Tea walikuwa kipindi kina Joali nakumbuka hivyo, kina Riyama, kitu kama hiko, walikuwa wanafanya poa sana. Lakini kukaja kizazi kingine ambacho ni cha kina Wema, hata DC alikuwepo, kina Jokate, kina Woya, kina Kajala. Kizazi hiki nini haswa kilitumika? Yani kuliangaliwa nini mpaka kukaja hizi changing za kutoka kina Riyama kukaa kidogo huku wakaletwa muonekano mpya wa kina Kajala, wa kina Uwoya?
Unajua kwanza niseme tu Ashto aliupiga mwingi sana. Wakina Tea, wakina Riyama, wakina Mona Lisa, sio waliupiga mwingi mwingi mwingi. Waliweka tasnia kwenye kiwango kikubwa sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kilifanya waka drop, kama swali lako lilipo, na sio ku drop, yani kubadilishwa kutoka kwenye wao kwenda kwenye kizazi kipya, kitu kikubwa kuliko chote, na tusiwe wanafiki kwenye hili, kitu kikubwa kuliko chote ilikuwa ni hoja ya shooting ya mabadiliko ya kidunia. Watu maproducer wengi walianza kushuti zile sini za kujifungia kwenye shuka, shuka na lukaluka, kuvaa vimini, vinguo vya kisasa hivi, tumbo kuweka wazi, kitovu kinaonekana. Hawa wasanii wetu ambao tulitoka nao nyuma walinyanyua hii industry, waliona kama kwa status walioitengeneza wao kufanya vitu hivyo ni ngumu kwao, kuwaweka maungo yao nje ilikuwa ni ngumu, yani huwezi kuwaelewana nao. Kwa hiyo maproducer wengi wakakimbilia kwenye mamisi, walikuwa na maiza umisi wanachukua au wanawaleta kwenye filamu, kwa sababu wale washajizoelea kule kutembea wakiwa na vinguo vifupi, vichupi, vinini, yani maungo yao unayaona, of course, yani unayaona vile ambavyo wewe unajisikia kuyaona, lakini huwezi kumwambia mtu kama Riyama umwambie aweke maungo yake nje, hamwezi kuelewana. Au mtu kama Mona Lisa mwambie aweke maungo yake, hamwezi kuelewana. Ilikuwa kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini hawa waliotoka kwenye umisi, kwao ilikuwa ni rahisi. Kwao akaona kabisa kwamba bwana mimi nataka nishuti vipi? Yaani wewe ukisema kidogo bana nataka kidogo tu, anasema hakuna kidogo, mimi nitaweka tu ili mambo yaende. Ndio hiyo kaona watu wanaangalia movie wanapiga kelele. Ah, jamani, wana wamefanyaje hawa? Lakini huko anachungulia kwa jicho moja. Lakini ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo watu wakazoea, wakazoeshwa, lakini kelele zikaanza, maadili yanapotea. Jamani, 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 ndio kidogo ukaona kuna kupungua. Lakini wale wasanii wa zamani ilikuwa huwezi kuwafanyisha hivyo wakakuelewa. Ilikuwa ni ngumu kabisa, yani hamwezi kuelewana.
Bwana, mimi nashukuru nimepata kitu ambacho huenda kilikuwa kinanipa, mbona kama sielewi hawa, mbona ghafla amepotea na vitu kama hivyo. Of course kila mtu anaangalia biashara yake kwamba bwana, mimi tusu langu ili niweze kuuza kitu changu hiki.
Yes. Ule mabadiliko ya kibiashara ndio yalileta shida kwa sababu ukiangalia movie za nje zinavyofanya na akitule zikaanza kuingia series za nje, watu wanaziona na nini. Kwa hiyo hata wafanya biashara ambao walikuwa wanafanya biashara za movie wakati huo, maproducer na baadhi ya wasambazaji wakaona namna ambavyo na sisi tubadilike twende kwenye dunia hiyo.
Umeona?
Lakini dunia hiyo unakwendaje? Huwezi kuwapata watu kama akina Mona wakawaambia waweke maungo nje, watu ambao
Sio tu maungo. Umeona, uwezi kumwambia naomba nikupige rojo kidogo pale romance na vitu kama hivyo. Hawezi kukubali.
hadharani hawezi kubali, mtashindwa kuelewana.
Lakini uoe ukimwambia njoo nikupige romance, anaweza kukwambia kula na muhulimi kabisa.
Unaona sasa hiyo ndio kidogo hiyo ilileta.
Okay, hilo nimelizika nalo, lakini una kizazi kipya, watoto wa kiume.
Wanaamini nini ambacho kinaweza kumfanya akatoboa kwenye upande wa uigizaji?
Hapa nako tuna shida kubwa sana, na tusipoangalia, tusipokaa kwa utulivu, tunaweza miaka 5 hivi 6 ijayo naweza tukawa na kizazi cha kusikitisha. Yaani tukawa na kizazi cha kusikitisha kwa sababu watu sasa hivi wameanza kudhani kwamba ili uigize, yani ili uwe star lazima uwe mweupe. Yaani hawa vijana wa kiume imefika mahali anaona ili utoke kwenye movie basi uwe mweupe. Matokeo yake tunapoteza vijana weusi, wanaanza kubadilisha rangi. Tunajua wanasema kujichubua au kigodoro na nini. Wanatafuta kujipiga piga kuondoa huo weusi wawe weupe, labda kama mfuate Hemedi vile, wamfuate labda kama Mlela. Yaani wanataka tu kuwa weupe, wanadhani ndio utakuwa star. Na anaamini mimi nikiwa mweupe na vindevu vindevu kidogo, basi hata nani ataniita kwenye movie, labda mastar wakubwa, labda kina Irene Uwoya, labda nani, wanaweza wakawaita labda wakawaona, wakiamini sisi wenye ngozi hizi nyeusi kutoka uta take time. Sasa si kweli. Yaani kutoka kwenye filamu ni wewe jinsi unavyoigiza, uwezo wako wa kuigiza. Ukimwangalia Hemedi anajua kuigiza. Hemedi yuko vizuri kwenye kuigiza, sio weupe waliomfanya kuwa Hemedi. Sasa tafsiri ya walio nje wanaamini kwenye weupe. Matokeo yake sasa tunakosa vijana. Wewe angalia sasa hivi vijana wengi, ukiangalia eneo la pua, ukimwangalia kwenye vidole, kishuka chini ndio kabisa, yani huku unakutana na Coca-Cola yako ya kutosha. Lakini huku chini unaweza kukutana, ukimsogea sogea sogea anaanza kuwa Fanta. Tutapoteza kizazi cha hawa vijana wetu. Nataka niwasihi leo hii wasifikiri kuigiza ni weupe. Kuigiza ni uwezo wako. Basi kama hivyo tusingekuwa na kina Dude, mimi nisingekuwepo, tusingekuwepo na watu kama wakina Swebe, wasingekuwepo. Hao watu walikuwepo. Kwa hiyo usifikiri kuwa mweupe ndio utakuwa star, au kuwa mweupe au kujichubua ndio watu watakuona au utapendwa na wanawake. Sio kweli. Kuigiza ni uwezo wako wa kuigiza. Sisi tulikuwa tunashindana kuigiza kuanzia mazoezini mpaka kwenye TV. Kama leo mwenzangu kaigizaje na mimi naigizaje. Ndio maana kaa kuna Swebe, kukaa kuna Mike Sangu, kukaa kuna Dude, wapo watu weusi tuliigiza. Ni vile tu industry imetuacha tu, tumeenda kimetoka kizazi kipya hapa. Sasa kila mtu sasa hivi akitaka akiona kajaribu kuigiza hajatoka, anakwenda kutafuta yale madawa ya kujichubua yako wapi. Sasa hivi wanaume wanachoma masindano, wanaume unakutana mwanaume ananuka kama vile anavonuka mwanamke anayejichubua. Unakutana mwanaume masikioni huku ni rangi nyingine uso, kisa tu akidhani akiwa mweupe ndio watu watampenda, ndio watatoka. Sio kweli. Tutapoteza vizazi vyetu vya watoto wa kiume. Turudi kwenye nafasi zetu. Njooni kwenye jukwaa la kuigiza, vikundi virudishwe vya kuigiza, watu wakajifunze sanaa. Sanaa sio weupe. Ni kupoteza tu akili, ni kujitoa tu akili watu. Lakini hakuna weupe unaosema mtu ndio uwe star. Hakuna hicho kitu. Kuna wakati watu wanadanganyana kwamba kamera hizi zimeletwa hapa duniani kwa ajili ya watu weupe, watu weusi huwezi kutoka. Nani kasema hizo habari? Mbona kuna Lichi, basi Lichi angejichubua. Lakini Lichi leo yupo na mpaka anaacha anaenda kuwa diwani na weusi wake vile vile. Dude mpaka leo anaigiza na weusi wake huko vile vile. Tunaogopa nini? Tuende kwenye ushindani wa kuigiza, tuache. Mwisho wa siku sasa tutakwenda kuweka kizazi kikubwa cha wanaume hawa ambao kama nani? Wanaitwa sio nani nani mtaani, kuna majina huko mtaani wanapeana huko mashoga nini. Ndio tunapoelekea, kwa sababu kama utafika mahali mwanaume unatafuta kujiremba, yani mimi leo hivi nianze kujichubua, watu watanifikiri nini? Wewe unadhani mimi saizi hapa nikajichubua watu wataniwazia nini? Na utu uzima nilionao. Kwa turudi tu kwenye industry. Waache tu turudi kwenye ushindani wa kuigiza. Hakuna mtu anayesema ukiwa mweupe ndio unakuwa star. Sio kweli. Watu weusi walikuwa mastar kwenye hii industry. Walishika kina mzee nani Muogo Mchungu na watu weusi wapo wengi tu. Ray hakuwa mweusi kama mimi. Alikuwa na rangi yake. Na ndio maana ameendelea kuwa na rangi yake mpaka leo. Sasa watu wanaanza kugesigesi, wanaanza kuzanizani. Hamna. Ray ni maji kama si ashai kusema jamani mimi naoga maji vizuri. Nyinyi mnaogaje? Mimi mwenyewe hii sio rangi yangu. Kwamba kusema kwamba eti unaanza kujiona mimi hii sio. Wewe rangi yako ndio hiyo. Mimi Mike toka nimekuwa watu wananijua hivi. Leo nianze kujikana hii sio rangi yangu, rangi yangu ni ya Dr. Cheni au rangi yangu ni ya Ray Kigosi au rangi yangu ni ya Hemedi. Napotea.
Kweli.
Napotea.
Bwana Teye, achana hao makopo unaotumia ndani mzee wangu, mambo ya kunukia nukia kama wale wanaojichubua ni chai. Alafu mademu siku hizi wana mind wanaume weusi, maniga na nini na vitu kama hivyo. Ushauri wako mdogo kwa generation mpya ya madirector kwa sasa. Unaweza ukawa kuna kitu ambacho kinakuumiza, lakini pia unatamani kuwashauri vitu vingine sana. Ushauri wako ni upi kwa madirector wapya?
Mimi madirector wapya nilitamani waende shule, watu waende shule. Unajua sisi zamani wakati tunakuwa kwenye hii industry hatukuwahi kupita shule, kwamba tumeenda TASUBA kusoma au tumeenda pale chuo kikuu kusoma au tumeenda chuo fulani kusoma BASATA pale. Sisi hata hii stand by action hii unaiona stand by action, sisi tumeijua kupitia maproducer wetu walioanza, wakina marehemu George Tyson alikuwa akisema stand by, wewe unaanza mimi babu nimekwambia stand by. Stand by maana yake jiandae, nataka kuanza, nikupa action ndio unaanza kucheza. Hata sisi tupa shida, lakini tumeclaim, wanasema wenyewe kucopy na kupaste. Sisi tulikuwa tuna claim stand by, kumbe unajiandaa, action unaanza kucheza. Hatukusoma soma, tumeenda TASUBA, tumesoma, tumechukua vitu vya kusema stand by. Kwa hiyo kizazi kiliendelea kucopy na kupaste, kucopy na kupaste, kwamba ili uwe director ujue kusema stand by maana yake na action maana yake. Ujue unakaa wapi, engo. Kuna mambo ya director ni mtu mkubwa, anatoa wazo kwenye maandishi, anaenda kuifanya kwenye motion. Huyo ndo director. Sasa unatakiwa usome story, uijue story, ikae kichwani mwako. Watu wako zamani ilikuwa George Tyson, kabla mjaenda kushuti filamu au chochote kile, mnakaa kambi, mnasoma story na yeye mwenyewe akiwemo director. Wote sio vipande. Sasa hivi kuna mtindo unapigiwa simu, simple, uko wapi? E bana, njoo bana, kuna sini zako kama tano unikimbizie hapa, tano tu maana leo au tatu unikimbizie. Unakwenda kushuti sini tatu wala hujui story. Wewe unasoma tu kipande. Kimesema Simple ataonekana anagonga hodi anabishana na Adela. Imeisha. Unafika pale unajipanga. Stand by action. Nakwambia utashangaa, utashangaa, unaondoka. Si kuja kuiangalia filamu. Unaona kabisa ulichokicheza na kilichotakiwa kwenye story ni vitu viwili tofauti. Kwanza umecheza kwa wepesi sana. Kumbe ile scene ilikuwa na maana kubwa. Scene ni moja hiyo, lakini kuna maana kubwa ya filamu nzima. Lakini umecheza kiushikaji kwa sababu hukusoma story, hujui story, hujui maana ya wewe kwenda kugonga pale kwa Adela kwa nini. Kumbe mwandishi alikuwa na maana. Kwa hiyo madirector turudi kwenye, atuachane na biashara ya standby na action. Turudi kwenye uhalisia, turudi shule. Twende tukasome. Kuna watu kama akina John Lister wamepitia pitia vikozi kozi vidogo vidogo, ni malegendary. Twende tukachukue angalau mambo mawili matatu kutoka kwao. Kuna kina Mrutu, hebu tuwarudie wale wanafanyaje fanyaje, kuna uzoefu waliupata, kuna sehemu walienda wakachota uzoefu. Mkiangania na standby na action za mtaani, tutaendelea kuzalisha waigizaji pua na stori zilizokufa.
Bwana huyu hapa ni Mike Sango na hayo ni machache ambayo ameyasema. Of course atakuwa amekuingia sana, unaamini alichokisema ilikuwa ni point, alikuwa anagongelea msumari kwenye kile ambacho kinahusiana kwenye industry, tasnia nzima ya filamu pamoja na series.